Kwa yote mzee. Hongereni sana.
Imebidi lazima tukae na wenzetu tushauriane ili tuweze kuona sisi tufike pale tunapopahitaji. Lengo kubwa ni kuhakikisha kikosi kinajitegemea kama ninavyoona vile JKT kwamba wana uwezo kufanya mambo yao wenyewe na kutoa ruzuku serikalini. Na mimi kwa maagizo niliyopata na Mheshimiwa Rais kwamba nataka siipo, tuma wataalamu wako waje tukae nao chini tuzungumze, basi tukupe kazi. Kazi zetu napenda sana tuwapa wazalendo kuliko kuwapa watu wageni. Kwa hiyo tunazingatia sana watu wa matajiri wa ndani ya nchi kwanza kuliko kufikiria matajiri wa nje ya nchi. Ukipata wewe Mo kuwekeza KMKM, unajua pesa ile bado itakuwa iko ndani ya Tanzania. Lakini tukimpa mtu kutoka Italy huko wapi, tunajua pesa ile haitoka kwetu. Kwa hiyo hatutaipata. Tukiwa sasa sisi tukajengea kiwanda, bado Watanzania watapata kazi. Kwa hiyo bado ule mzunguko utakuwepo. Pia tuna nafasi zingine, tuna hospitali yetu ya kikosi ambayo sasa hivi iko katika ngazi ya wilaya, inafanya kazi vizuri, inapokea wagonjwa MO yuko wapi? Semo. Wagonjwa ngapi wanachukua kwa mwezi pale?
Kwa siku wastani wa wagonjwa 500 mpaka 700, kwa mwezi wastani 18 mpaka 20 elfu.
Kwa hiyo kwa siku wagonjwa
Ngozi, nimekuwa mbunge zaidi ya miaka 10, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Alafu baadaye nimeona kwamba sasa siasa imenitosha, kwa hiyo nimerudi kwenye biashara. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaajiri watu zaidi ya 30,000, tuna contribute angalau 3.5% ya GDP ya Tanzania. Lakini pia nimemwahidi Mheshimiwa Rais mama na Mheshimiwa Rais wetu wa hapa Mheshimiwa Hussein kwamba mimi kufanya kazi ni jambo moja, lakini la pili ni kuweza kutoa fursa kwa vijana wapate ajira, kuinvest kwenye investment, kwenye industries ili watu wapate ajira. Kwa hivyo hayo ndio madhumuni yangu na ni shabaha yangu hapa. Na Mheshimiwa Commodore tumeongea mambo mengi sana, yani mambo mengi sana tumeongea, tumegusia issue ya team, na mimi ni mwanamichezo na nawaahidi nitasaidia timu hiyo. Tutawaalika Dar es Salaam pia waje wacheze na Simba. Lakini muhimu pia Mheshimiwa aligusia issue ya pikipiki na Click, na tumeongea vizuri tu kwamba na mimi niko tayari kufanya, na tutaanza na kikosi chenu. Na sasa jambo ambalo ni mimi kuenda kurudi, kuenda kusource, kujua bei kadhalika kadhalika, alafu malipo nitalipwa vipi, kwenye miezi mingapi, kwenye mwaka mmoja au miezi 16, 18 kadhalika, alafu kutakuwa na bei ambayo itamletea mheshimiwa, akiona kwamba ameridhika, wote wameridhika, basi hiyo biashara tutaweza kuanza. Lakini pia tumeongelea hospitali na mimi na kampuni ya Mo Pharma tumeongelea ujenzi, kwamba kuna matatizo kwamba hakuna vifaa. Kwa hiyo tumekubaliana labda tunaweza kufanya joint venture, mimi naweza kuleta vifaa, ninyi mna kazi, mna experience, mna watu, tunaweza kufaidika pamoja. Nyinyi mnafaidika na sisi tunafaidika, na mambo yanaendelea huko mbele. Lakini pia tumeongelea kwenye ile eneo la hotel ya Nungwi. Nimemwambia mimi sina experience kubwa sana kwenye hoteli, lakini na marafiki wengi sana duniani ambao ni matajiri matajiri sana, na Wako tayari, mimi najua kuja kuona lile eneo, alafu baadaye tunaweza kukubaliana kwamba tufanye jambo pamoja na tufanye kwenye joint venture na kadhalika.